Naitwa Askofu Maximilian Machumu, najulikana sana Mwanamapinduzi.
Naam. Naam.
Mbarikiwa ni mtumishi mwenzangu ambaye kusema kweli tumeona Mungu pamoja kwa sababu ya huduma hii tunayoifanya pamoja ya kusaidia watu na kusaidia taifa letu.
Naam.
Kwa hiyo niliposikia kwanza amepata madhila niliumia sana, na nikaapa nitapigana pamoja na yeye, mimi nikiwa kama askari niliye nje mpaka tuhakikishe kwa mambo yanakaa sawa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nafurahi sana kuona leo mtumishi mwenzangu, mpambanaji mwenzangu, mpiganaji mwenzangu yuko uraiani tena. Hii ni fursa kubwa hasa kwa mbingu kuifanya injili aliyoitiwa iendelee tena kutangazwa. Na niseme wazi tu kwamba tunamwachia Mungu yale yote ambayo umekufanyia. Mungu wetu hajawahi kunyamaza, atalipa kisasi. Vita vyetu sisi vya kimwili sana, lakini vya kiroho sana. Na mimi niseme wazi, hakuna aliyewahi kunyosha mkono juu ya masihi wa Bwana akaishi. Nalisema wazi hii kwa sababu ni andiko. Na hii tabia wakome kabisa. Nyosheni mikono kwa wanasiasa wenzenu, nyosheni mikono kwa waovu wenzenu, nyosheni mikono kwa waganga na kwa wachawi. Msisubutu kunyosha mikono kwa watumishi wa Mungu. Hawa hawana maslahi juu ya mambo yenu, wana maslahi na maisha ya binadamu. Ukigusa maisha ya binadamu, umegusa maisha ya mchungaji wa kweli. Siwezi mimi kuacha mambo yangu yote, nimeamua kusaidia wanadamu. Wanadamu wanateseka, tukanyamaza kimya. Kama wanafikiri kwa kutumia hivyo tutanyamaza kimya, ndio wameongeza volume, tapiga sauti zaidi. Na mimi nilisema wazi kwamba kama mna mpango kuendelea kutoka Mbarikiwa, yani hamtafanikiwa. Wamejaribu mtumishi wa Mungu ukiwa ndani, mimi mara nyingi tumejaribu kufanya fikisu nyingi sana za hovyo, hawakufanikiwa. Na mimi nawaambia hawatafanikiwa. Mimi ni mbaya, mimi ni mbaya, narudia tena kusema. Kwa hiyo mje pole pole. Taifa ni la sisi sote. Mambo ya kuwanyamaza watu, kunyamaza kimya, hamtafanikiwa. Sisi tukinyamaza mawe itapiga kelele, lakini tukiwa hai tutasema kinachowezekana. Kwa mengine haya ya magerezani ya kupiga chenga mara miaka 3, mimi nilisema wazi, why hiyo alternative ya hela na kifungo? Kwa nini kutoka mwanzoni mapema? Ingetokea mwanzo mapema labda tungechanga, hata uwezo tungechanga. Lakini why ilikuwa miaka 3 moja kwa moja? Why leo imekuwa alternative ya miaka 7 au milioni 10 kwa kosa lile lile ambalo lingeweza kufanyika mwanzoni? Yaani mahakama ya juu imeona hela inaruhusiwa na vifungo inaruhusiwa, ya chini haikuona. Lakini cha pili, angalia, mahakama ya chini inasema miaka 3, mahakama ya juu inasema miaka 7. Ungekosa milioni 10, maana yake ungejuta kukata rufaa, ungejuta. Yaani ungejuta kukata nini? Rufaa. Yaani baada ya kusaidia utoke, angalia haki zako. Wanaongeza miaka 7 mingine tena hapo. Wangesema miaka 7 na milioni mia saba ingekuwaje hapo? So kifupi tu ni kwamba wanajaribu kujivua nguo na kuonyesha umma kwamba haya mambo ni ya kutunga. Kwa staili hiyo hawezi kuaminika tena. Hawezi kuaminika tena. Sawa, wamkuachia uko huru, lakini kwa njia gani? Kitu ambacho hicho nadhani mimi niwaonye tena, niwaambie wazi kwamba ukijaribu kugusa watumishi wa Mungu, Mungu atakutumia roho ya makosa na kuaibisha. Mimi niko pamoja na wewe mtumishi wa Mungu, tuendelee kupambana mpaka mwisho. Taifa letu ni taifa ambalo Mungu ametupa sisi sote. Tumepewa vinywa vya kuongea, tuongee, tunyamaze. Hatuna hila na watawala yeyote anayefanya haki. Tuko safi, tuko sawa. Ila kama unataka kuonea watu, kunyamaza hairuhusiwi, hautanyamaza kimya. Na mimi nakuombea upate afya njema, rudi kazini, usinyamaze kwa sababu ya kifungo cha gereza. Moto uendelee pale pale ulipoishia, endeleza hapo hapo na Mungu atakuwa na wewe. Amen.
Basi Mungu awabariki sana. Nashukuru sana kwa watu wa Mungu kuja kuniona na kunithamini kwa kiwango kama hiki. Hali yangu si nzuri, siko katika hali nzuri sana, na niseme tu hata nguvu ya kuongea haiko stable sana. Kwa hiyo niwashukuru tu watu wa Mungu kwa kuja kuniona kwenye mazingira kama haya, na namwamini Mungu kwamba Haki itashinda hata kama wenye haki watauawa. Haki itashinda hata kama wenye haki watafungwa au watateswa. Haki mwisho wa siku itashinda.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante sana. Asante sana. Aina hii ya mziki inaelekeana sana na moja ya wimbo wa Rose Muhando ambao ulikuwa faraja sana kwangu pale nilipokuwa gerezani kati ya tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2023 hadi tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2024. Kwa kuwa wimbo huo ulikuwa sehemu ya faraja yangu na baadhi ya wafungwa waliona kila mara nilipokaa peke yangu nilikuwa nausikiliza. Niliweka nadhiri ya kwamba nikitoka